So nikulipe kwa harusi yangu?
Na unipe vizuri. Umesikia kwanza amesema vizuri.
No, you are my friend, unafaa ufanye bure.
Unasikia?
Tunaumia.
Ashuke hii gari tuendelee na maboys.
Hatutaki kutrend na GBV.
Unajua hiyo diplomat akinipea do, nitawaspoil nyinyi wote hivi.
Eh.
Wewe ka 50K, Melody ka 30, videographer ka 20.
Georgiana, unajua nani ana Hope ana shoot? Na uongee.
Anashoot nini?
Anakushoot, ongea.
Niseme?
Welcome to my YouTube.
Hey guys, welcome to my YouTube channel.
So what are we talking about?
Our wedding.
Our wedding. So guys, Georgiana is planning for our wedding. Na una plan ku invite nani na nani?
It's gonna be for the few people who are, connected to us.
So kwa hii gari niko na a few friends. Hapo nyuma niko na Melody. I know you've met Melody. Niko na Bisan, niko na Hope na niko na Lawrence. Lawrence kwanza hata ni best yako, si wangu sana. Ndio ni best yangu lakini kwako you are the one who actually introduced me to Lawrence.
Yeah.
So hao wanaweza kuja wedding.
Definitely. Hata nikisema hapana, Melody lazima muinvite.
Definitely. Melody mahali na kanyanga hivi. Na wacha nikuambie, mimi mwenye nateteanga Melody hivi, unajua Melody amekuwa Australia mara ngapi?
Si uliniambia hata last time.
Hey! Ameenda karibu mara tatu.
Mbona endangi na wewe?
Naendanga hivi TikTok, Melody yako Australia. Melody yako Australia. Chini ya maji.
Atubaie sapa.
Una call hivi Melody, namba haingii. Kumbe Melody yako Australia.
Akona mado.
Na vile mimi kila episode Melody, Melody na waimbia Melody na yeye.
Hey.
Melody, you are very bad. Hata hiyo wedding asikuji.
Asikuje basi.
Kindly don't nime change mind.
Hakuna keki.
Kwa cancelled.
So Bisan, Hope na Lawrence, Lawrence wewe utainvitiwa na nani?
You already invited Lawrence. Namwitanga Lorenzo.
Oh, thank you, thank you.
Sasa
Lorenzo.
Thank you, my tajiri.
Yeah.
nikuulize unaolewa na nani?
It's a surprise, guys. It's a surprise. This man has been, I don't want to talk about him much, but
So ngoja. So mimi wacha nikuulize, what role am I playing kwa hii wedding?
Ndio unanishikia nini veil hapo chini.
Bisan, unasikia vile huyu msichana, mali huyu msichana anakuanga ameniweka?
Sio guest artist. Wewe si angekufanya kuwa guest artist na wakulipe vizuri.
Ati
By the way, nafaa kuwa guest artist na
so nikulipe kwa harusi, so nikulipe kwa harusi yangu?
vizuri. Umesikia kwanza amesema vizuri.
Kulipe vizuri.
No, you are my friend, unafaa ufanye bure.
Unasikia?
Uwezi?
Unasikia vile unakuanga?
Sasa hivyo ndivyo biashara inaangusha familia.
Hey!
Unasikia ati oh, hii ni ya mtu wetu eh.
Hii ni ya mtu wetu.
Hivyo ndivyo biashara.
Nimekuwa nikisupport YouTube yako hivyo. Wewe unataka nikuje wedding nikushikie gown, nikushikie sijui veil, sijui gown.
Veil.
Uone akienda.
Nione ukienda.
Kwani
Hey, anaitwa nani? Which tribe na anafanya kazi gani?
kazi yake naye nikiwaambia itawashtua for now.
Yeah.
So let me
Wash wash.
Ni mtu anaongea kizungu sana.
Kizungu yake hata hamwezi elewa.
Kuisha wewe.
Ni wash wash.
Kizungu yake hamwezi elewa.
Mi nimeuliza.
He's a diplomat.
Atasa.
Hapo hakuna mtu ameamini.
Atasa.
Diplomat hiyo.
Hey.
He is a diplomat.
Diplomat gani hizo?
He ni diplomat.
We, Lawrence, watu wako wamekuwa wakituingililia sana.
Hey,
Where have you been? Mbona utushutiangi siku hizi?
mimi nimekuwa nimejificha chini ya maji but nimetokezea manze.
Ulipata pesa, si ndio? Ulipata pesa, eh.
Si pesa.
Lawrence aliomoka.
Ni downs and ups ama ni ups and down
Downs and ups, eh. Downs and ups za nini?
Za here and there.
Sasa hiyo
But Lawrence, how is your love life? Wasichana wanakupeleka? Do you know Lawrence? I call him Lorenzo because
kuna siku alikuwa na stress but sasa sitasema mimi tu na yeye ndio tunajua ilikuwa juu ya nini, but hata acha ninyamaze. Endelea.
Lawrence, is there anyone who is stressing you? A lady?
Ah, no. I'm very much okay. I'm very much okay by the way.
Lawrence, kuwa tu mkweli, sema tu ukweli.
Mimi niko mkweli, niko mtrue.
Hakuna mtu atakuingililia.
I wanna insist.
Eh, manze, kwani unajua?
Sema tu ukweli, Lawrence.
Ni kama kuna kitu wana anajua.
Ni kama anajua.
Ni kama ndo unajua kitu.
Kuna mtu anaweza kuwa hapa na anaweza kusaidia. Lawrence, sema ukweli. How is your love life?
Mi niko sawa, niko sawa, niko fiti.
Ukisikia mwanaume akisema niko sawa, huyo mwanaume
Haya.
Kuna shida, kuna shida
yuko sawa.
Zi, hakuna
pahali.
Haya.
shida by the way. By the way, hakuna shida.
Mimi nimejaribu vile naweza
By the way, very soon, very soon nitawaita nini harusi pia mimi.
na maharusi kwa hii gari ni mingi aje.
Imejaa, yes.
Okay, Bisan.
Si ni mbili tu.
Bisan.
Nyi wengine hamna wasichana.
Ya Lawrence na nani? Na ya Georgiana.
Melody.
Melody wewe?
Mimi kama kawaida niko na wengi kabisa.
Guy Melody.
Uko na wasichana wengi?
Hey! Vijana.
Siku hizi
Wewe, nani ako
Na
mmeharibika hivi.
na wengi?
mbona sisi ndo mnatuuliza, mbona muulizi Wanda by the way?
Nani?
Mbona uulizi Wanda?
We mtu wako kwa wapi?
Mimi kuna mtu nakuanga nimetegea. Kuna mtu tu nakuanga nimetegea mahali.
Kuna mtu umemark, kwani alitumia raba? Ako na
So
Kuna mtu tu nimetegea.
raba?
anakungojea pahali sasa.
Ako na raba akafuta.
The thing is, anajijua number one, anajijua.
Aha.
Na mi wacha niwaambie, hamjaiona my true colors.
Hey, true colors zako ni?
Ulizeni watu wengine, kwani mnakuamia kwangu?
Juu sasa wewe pia wewe umekwama kweli.
Georgiana, I hope uolewi, hizo vitu unasema ni uongo.
We, mimi nimeshasema my wedding is coming up guys, so na usijaribu kuja kwa harusi yangu kama una gift.
Wacha we tusetie itango tufungulie njia basi.
Haya, ngoja Bisan, Bisan wewe.
Niwafungulie njia.
Wewe.
Mimi nimeolewa na kazi bana.
Wacha nikwambie watu wanaongeanga hivyo.
Wanakuanga na
Hata Eri Melody amesema ni wengi.
watu wanakuanga na successful relationship.
Hawa watu wasijui
Ako kwa ndoa yeye. Huyo sasa.
Na hataki maneno mingi. Nikuulize swali Georgiana.
Yeah.
Do you think mtu anaweza kuwa YouTuber ama vlogger kama wewe na kuwe na such numbers na run a successful relationship? Na isikuwe kwa like wewe uko hivyo like all over brand yako nini nini, but partner wako hataki hizo vitu na ikuwe successful. Like yeye hataki kuonekana, hata ukimwambia tufanye inaitwaje, tufanye content hataki like
I feel like for someone to be in this kind of space, you need to have a very supportive partner.
So to you supportive ni msee mwenye anakubali.
Anakubali nifanye na once in a while anaappear kwa videos zangu. If you cannot appear in my
I beg to differ.
So huyu diplomat atakubali.
videos, no. Hey!
I beg to differ.
What do you have to say?
Bibi sana unasemaje?
I beg to differ kwa sababu unaona mtu kama Waire.
Waire.
Umeshaiona bibi yake mahali?
Sijai.
Waire is married and he has kids.
Thank you.
Watoto
Ngoja.
Waire is not a YouTuber, is not successful.
wakubwa.
Nishaisikia pia Churchill. Ati Waire is not successful. Hebu sikieni huyu.
Friend.
Watu waliacha kumsikiza lini?
But does not take away the fact that I may play a very big part kwa hii music industry.
Hapana, huyo ni legend ndugu yangu.
He has.
Hey, Waire.
Huyo ni mtu mkubwa.
Oh, pia nimesikia pia Churchill by the way.
Sasa mchana na bibi yake.
Manze, mimi nasikianga tu.
Haya, nikuulize, ushawahi ona watoto wa Jalango wewe?
But what Churchill is doing is different from what I'm doing.
Oh, by the way sijai.
So,
So chini ya maji ni poa.
I'm speaking on my behalf.
Okay.
What I would want for my man.
Okay.
Yes.
So for your man, unaweza taka akuwe supportive, na to you supportive ni akuwe anapia kwa Lawrence ni hiyo stage next.
Hapo kwa polisi.
To you supportive ni akuwe anapia
yeah, wagwan.
Yeah, once in a while.
once in a while.
Yeah.
Lawrence, wewe unaweza semaje before ushuke?
Haya, how are you doing?
Before nishuke, mi sitaki kuapia.
Okay. I will talk my time.
Kwani wewe ndio diplomat?
Kama diplomat anakubali kuapia, wewe ni nani?
Lawrence, kwani wewe ni chizi?
Mimi I will be very supportive.
Wanda kwa behind the camera.
I will be very supportive, but I will be the one shooting.
Oh, that's interesting.
Hiyo ni poa, hiyo ni supportive.
I can, that is supporting.
Hiyo ni supportive.
Yes, so me I won't appear, but I'm very supportive.
Waona.
Okay, hiyo ina make sense. Ngoja, Hope hajatupea take yake. Hope wewe unasemaje?
Ona ametuwekea kamera, Hope wewe.
Hope wewe.
Nyinyi
Hii topic unasemaje?
about the supporting, si lazima utokee ndio ukuwe supportive.
Si lazima utokee kwa kamera.
Hata financial support pia ni support.
Yeah, that's
Financial.
No wonder huyu anaendea diplomat. Georgiana, you regret.
Juu ya financial, sio?
financial support lazima muhimu.
Georgiana, you are going to regret.
Regret what?
Unaenda ku regret.
Unashuka?
Mi nashuka.
Anashuka. Usikate hiyo video, tunaendelea hivyo hivyo.
Sikati.
Hata huyu mwenye anashuka.
Hope, siweke star, siweke handle kwa hiyo kitu.
Hmm? Acha.
Ati niweke?
Nitolee. Ah, ni nini?
Si
Nini?
Anyway.
tufungulie basi umeweka child lock.
Oh, nimefungua.
Bana ameweka child lock.
Kako hapa.
For real? Kuna child lock?
What?
But afungua? Bado? Oh, sorry. Bado?
Jeje tufungulie.
Ah, hizi fungua tu. But sasa Lawrence, umesema wewe hutaki kutokea but tuta support from behind the scenes.
Niulize swali. Yes. That's
Nyinyi watu Mwoni Georgiana na make mistake akiendea sijui diplomat.
Na umekuwa supportive, sio?
Wacha ende diplomat.
Na nimekuwa by the way, usiniwestie time. Kama sivyo
Na kwezi time kwani wewe yangu.
By the way, hapo nayo.
utoke tu kwa hii gari basi mimi tuendelee na maboys. Si ndio?
Eh.
Eh, mnasema eh.
Bisan, si ndio? Eh, utoke kwa gari tuendelee. Wewe si uko na diff.
Itabidi Georgiana ni yeye. Georgiana ni yeye ashuke kuliko
The boys love me. The boys love my company.
No, anasema hivyo because unaangalia, but deep down unajua
Yes.
Deep down.
tunasema. Eh.
Tunaumia.
Ashuke hii gari tuendelee na maboys.
Hatutaki kutrend na GBV.
Unajua hiyo diplomat akinipea do nitawaspoil nyinyi wote hivi.
Eh. Eh.
Wewe ka 50K, Melody ka 30, videographer ka 20. Utaki?
Hey, videographers huonewa.
Oh!
Tuonaneni.
Na
See you.
Poa bro.
bye.
Have a lovely evening.
You too.
Okay.
See you next time.
Thank you, Lawrence.
Nime meet new friends.
Eh.
Sijui anaitwa nani.
Bye.
Bye.
Tuonane.
Sawa.
Haya.
Bisan, tuende tuendelee na safari. Hii topic ni kama imeshika sana. Juu
Hamtaki pesa.
But by the way, sijui mbona nishailuza a relationship juu si post.
Ah?
Juu
Juu post au mpost?
Post. Si post.
for real.
Yeah.
Mapenzi siku hizi kwani ni online?
Wewe ulikuwa unamcheza wewe.
Ah ah.
Mbona uko unampost?
But sijui mbona naona kwa usanii sidhani kushinda umepost post ni fiti.
Eh.
For real.
Ile okay.
Ah, sasa wewe ndio unadema si post?
Ati aki.
We.
Ona huyu wewe uko na diplomat.
Mbona anakasirika?
Huyu ananipoint hadi uso.
Mbona sasa wewe mbona unakasirika?
Eh, na ako na diplomat na anaolewa. Mtu anapanga harusi ananipoint hadi uso ati wewe. You are serious wewe. Wewe, by the way, acha nikwambie
So hamtaki pesa.
Okay, personally I love a private,
nakuona.
A private relationship.
especially kwa relationship.
Ni serious.
But watu wengi wenye husema they love private relationships, hao watu cheat.
Watu
Kwanza wewe
nakaa kucheat.
vibaya sana.
But niseme aje?
Eh.
This is now my own take, eh? Whatever makes you happy, enjoy that happiness yourself, you and your partner. You don't have to let the world know what makes you happy.
But you know, at times in posting the good things about your relationship, you motivate other people.
Very true.
The people who post not to like boast, kama wase husema ati oh, huyu amepata gari sasa mbona na post online and stuff. I mean, time nilikuwa natembea I was also posting. So now that I have my car, I can still post. Now that I have a relationship, I can post my man. Hivyo. Ama unaonaje?
But sasa unaweza
Juu mi naona ya kuisha itaisha tu.
Hata ukificha
Ufiche.
hata usipoficha.
Eh, ya kuisha itaisha definitely.
Kwanza unaona hawa wenye ushinda wametupostia. Huwa wana au wanaficha mambo mob.
For real, lazima usmile ukikuja kwa kamera.
wameficha.
Tunasmile kwa kamera.
Ona huyu ananiangalia. Wewe mbona topic nini sensitive sensitive unaniangalia vibaya?
In our friendship, have you ever had issues with me alafu ukakuja kwa kamera ukasmile?
Eh. Mara mingi sana. Mara mingi sana. Mara mingi sana. I tell you something, guys. Mnaona episode ya hiyo ya kufikisha Bisan.
Eh.
Mnaona episode tulifanya juzi ya kufikisha 20K subscribers.
Eh.
Georgiana ako na motivate na alikuja kuniambia baadaye. Nilifika hivi kwa nyumba yake and I could, unajua nimeshinda na Georgiana sana. Najuanga kama time ako sawa na time hayuko sawa. So nilifika hivi kwa nyumba huyo msichana, niliangalia tu sura yake hivi, nikajua ilikuwa off. But juu nilikuwa najua ameniitia shoot. Hata sikumuuliza, tukaendelea tu. Baadaye masaa 7 saa 8 huko tumechill. Ndiye ananiambia yeye mi asubuhi
I wasn't feeling you.
Yeah.
sikuwa na ku imagine aliniambia hivyo point blank.
Hakuwa anakufeel.
Eh, ati mimi sikuwa na kufeel.
Hey,
Na ni mtu ameniita nikuje shoot. So niko zile za mbona unaniita shoot alafu unaniambia sikuwa na kufeel?
it happened.
Si ungengoja hadi time unanifeel ndio nikuje. Lakini wacha niwaambie, huyo diplomat
Wewe unaonaje hiyo point?
Kidogo.
Naona
Kidogo.
ataona shida. Juu msichana ni kudeal na huyu msichana ni ngumu.
So unaniharibia market.
mnaweza
Hapana.
enda date.
Unaniharibia market mimi.
Mnaweza enda date na uambie huyo msee sikufeel.
Kudeal na wewe naye ni ngumu. Imagine, it's the same thing.
And
After the date.
Ati
what if bwana angekwambia hakufeel ungefeel aje?
No.
You guys, you don't care when you're hurting our feelings.
thank you, thank you, Bisan. Thank you, Bisan.
Girls don't care what they are.
Imagine mimi
Guys, I am the only woman on this car, in
No, but si
Ah, sikia sasa.
this car, wananiingilia.
tunajiongea, si tunajiongea.
Sikia.
hapana, but kuwa Realistic. Imagine mimi siku moja nikwambie.
By the way, do you feel something mkituhurt?
Hebu uliza hivyo.
We do.
Wewe vile uliniambia haunifeel. Ulifeel some type of ama ulikuwa tu sawa?
Like I was laughing. Nakwambia, aki mimi sikuwa na kufeel.
Huyu msichana
But right now I feel you.
You feel me now?
Right now I feel you.
Na unapanga wedding. Unanifeel na unapanga wedding.
Na diplomat.
Wow.
Kudeal na huyu msichana ni ngumu sana. Sana.
Unaambia watu kudeal na mimi ni ngumu and you're still with me.
But it is. But it is ni ngumu sana.
And why are you still here?
Mimi nakusupport hata hii weddings ni mimi bado nakusupport tu. Juu ni mimi.
Unajua unapenda kuambia watu unanisupport, unanisupport, you don't have fun with this.
But I do. But I do.
You don't have fun hanging out.
You think na fun ati kukupangia wedding? Fun ya kukupangia wedding ni wewe unafikiria ati naweza ati niko ni fun kukupangia wedding? Aje.
Ai, hata mimi nikakuwa siwezi fanya.
Huwezi furahia. Ati unapangia msee mwenye
Mwenye? Mwenye?
Mwenye ako karibu.
Sema, mwenye?
like msee, msee ako karibu
Mwenye ako karibu na wewe.
Ah, uongo.
sana na wewe.
Ako karibu na roho.
Imagine kuna hata kukakuwa mabeshte na dem. Huyo dem akishaenda ubeshte lazima ipunguke.
Inaisha, si pungue, inaisha.
Inaisha.
Unaanza kumrespect as a wife.
Sasa wife,
No.
Thank you as wife ya msee.
wife yes.
Mi hata niko sure hizi vlog zitaisha. Utaona tu.
Yeah.
Diplomat ataanza tu oni.
Yo.
Mbona nakuonaona na
Mna makingi pesa ngapi kwa hizo?
I'll give you the money.
Nakupatia.
Anakuslap nayo once. Wow.
How much do you make?
Nakupatia hiyo pesa.
Nakwambia cheki msanii leo haitaweza.
Mi fanya hivi, utaniachia tu hii YouTube, natafuta msichana huko.
YouTube yangu.
Because wewe si uko na pesa.
Nikuachie YouTube yangu.
Tafute msapoti yake.
Bisan, hiyo sina make sense. Uniachie hii YouTube, nitafute msichana huko nje, tuanze ku make couple content.
Tuendelee.
Wewe nimekuambia mara ngapi tu make couple content, unanipeleka hivi hivi hivi.
So unanitaka?
Oh.
Ah, mimi sikutaki, si uko na nini?
Uko na nini?
Diplomat.
Mimi hata ukinitaka sa it's too late. People have been telling you throw your shot, throw your shot.
Oh.
I'm getting married. Sasa haitaweza.
Ni sawa, wewe uta regret wewe, utalia chooni.
Nitalilia kwa V8.
Okay.
Hey.
Kutoka kwa Mazda.
Oh, mmekuwa personal. Mmekuwa personal hiyo design.
Haujajibu hiyo part ya kuhurt. How do you feel?
Patia?
Do you feel mkituhurt?
What my boy?
Personally, I have never hurt any man.
Hey.
When Jake hurt?
Sina amesema ulimwambia umfeel.
Aendelee. Jana si jana ji ulisema unifeel jana. Haukuwa unanifeel. Hata singekuja shoot. Haukuwa unanifeel.
Now I feel you.
So, does that make up for what you did yesterday?
Can I chum you?
Unasikia huyu msichana na drive nikikosa accident ati juu Georgiana alikuwa na haya chum basi.
You cannot multitask. Mwah.
Only ladies can multitask.
Only by the way.
Only.
Why
Ndio maana
Kama saa hii huyu
I keep saying that mara mingi?
kutucheza.
kama saa kai kama
Ndio maana manage kutucheza.
Ati ndo mna manage
By the way,
Ndio maana mna manage kutucheza.
kutucheza.
that is multitasking.
Yeah, bado ni multitask.
hiyo ni multitasking by the way.
Yeah, they can multitask.
Can you compare the number of men that cheat to women?
I women ni ma
Yeah.
Ah, women.
the thing is, listen, the thing is women don't get caught.
Okay, Georgiana, acha nikuulize kitu.
Hey,
Wacha niulize kitu. When is today?
When is today?
When is today?
Wednesday.
Which date?
Today's date?
19.
18.
Eh?
17 or 18?
Today is 19th. What happens on date 19th?
Come on.
Thank you.
Let's see.
Na wacha nikuambie hii kitu unajua hata mimi sikuwa najua but nimeisikililia kwa supermarket.
So what happens?
Ndio
Thank you.
What happens on 19th on November?
on date 19 of November.
Hajui. Alafu after hii topic nataka kuambia kitu about Georgiana. Sema.
Yao nayo ukisahau utajua.
Yeah.
What nini?
Ana idea.
He doesn't love me.
Hauna idea.
No, hana idea hata jini inaendelea.
What happened?
What happens? No, wewe ndio unafaa utuambie. You are the only lady kwa hii gari.
Tuambie.
You are the only lady kwa hii gari. What happens?
Leo kuna nini?
Ni ya women ama?
What happened? Hey.
Yaani anataka hadi kuifanya iko yao.
Oh, ni yenyu.
Lakini ladies are wicked.
Me, I don't know.
Unasikia?
Si unaona?
Wow.
Unasikia?
Kuna nini?
You don't think about us.
You don't think about us. Ndio maana then you
You don't put us
Na wacha niwaambie, nikienda kuchukua soda ndo nilisikia.
say
Alafu unajua the first thing ilikuja kwa akili ni nini? Acha nione kama Georgiana atasema hivi.
For real.
Serious.
Ajui na unajua nini? Msimwambie, nyamazeni.
Watu wengi.
Acha tukae hivyo. We
Nyamazeni.
Nda Google nikifika home.
will cry, tutalia.
So ukisha Google itasaidia na nini na ujui saa hii?
Ni Men's Day.
Mwambie tuko karibu kufika. Guys, huyo ndio mtu wa Georgiana. Georgiana anaenda, I think Georgiana anaenda kufit.
Yawa sisi hapa chini.
Anaenda kupima inaitwa aje?
Nipandishe.
Gown.
Ndio mimi hapa chini kwa hii roundabout.
Gown. Ako serious, imagine na hiyo story ya wedding.
Yeah, few plans here and there.
Si few plans tuna
I have flower boys in the car, so I'm sorry.
Georgiana usitudharau by
So
Sijui mnataka pesa ya diploma.
Hii ni pesa imelaaniwa.
Ai.
Pesa imelaaniwa.
Hakunanga pesa imelaaniwa. Hakuna.
Unaichukua unaiweka inatakaswa vizuri.
Yaani Georgiana hujui leo ni lini, you don't know whatever
Yeah.
ajui na
happens.
Na hata hana shughuli ya kutaka kujua.
from, thank you, ndo nilikuwa naambia, from the expression that ana give, she doesn't even care.
Eh? Eh?
What is
Like yeah, umesikia vile amesema nita Google. Yaani Georgiana.
I don't have a boyfriend, so I hope it's not boyfriend's day.
Sio.
Mnasikia vile huyu msichana ni don't care.
Eish. So and the diplomat gone.
Oh, my diplomat. Oh, it's boyfriend's day.
Hey.
Kama mtaki kusema, ai.
Ui.
Na una shughuli hata kugugu.
Hata hutaki kujua.
Ai. Wanaume ni kujikaza.
Boyfriend's Day ni 3rd October.
Mwanaume unafaa ujikaze. Vitu ati days days. That should not be your concern.
So hiyo kitu inaonyeshana, hiyo kitu ina
Na yenyu.
We are girls.
simplify kusema you guys teach a lot more than men.
So sisi ndio hata hatufai kuwa tukikumbuka zenyu.
Kwa nini?
Si hata shughuli mingi.
Uh-uh. We are just baby girls. Mwanaume unafaa ujue tu. Unafaa tu ukauke. Like unafaa ujue wewe ni mwanaume. No one is coming to your rescue.
Mnasikia vitu msichana
Yeah.
Nasikia.
anasema?
Let's look for money.
By the way, tutafuteni do.
Na tukipata pesa tunanunua magari, tuna enjoy life
Tafuta pesa
Bila hao.
bila nyinyi.
Na sisi.
Bila nyinyi.
bila nyinyi.
Tutafuteni tu do.
Si mliona juzi mnaenda sherehe peke yenu pia hatusikii vibaya.
Tutafuteni tu do. Tutafuteni tu do.
Tafuteni pesa. Let us look for money.
Tutafuteni tu.
You know, men of Kitambo never used to have such discussions at where they feel left out.
Wacha nyamaza, niwaambie kitu about Georgiana. Kuna siku Georgiana nilikuwa namwambia unaweza taka tupange trip tuende coast ndio tufanye content zingine coast. Georgiana akaniambia hey, tunaweza, tunaweza, tunaweza. Do you know kitu Georgiana alifanya the next week? Georgiana alipanga trip na best yake. Imagine kitu tulikuwa tunapanga naye, alienda akapea hiyo idea best yake, wakaenda. So mimi Georgiana ananiambia a day before aende, kesho naenda coast.
Msaliti. Msaliti.
Na Georgiana akaenda coast. Georgiana ananitumia picha akiwa beach.
Msaliti.
Na ni plan ilikuwa ni mimi na yeye.
Wewe you were planning, planning, planning.
So niko na idea.
Haifiki.
Niko na idea. Ukiwa na plan, unampea alafu unaipate.
Wow. Wow.
Lakini guys, tutafuteni do, tutafuteni do.
Yeah. Mtu tu akwe na pesa.
Tafute pesa.
Yaani ladies, tutafuteni do.
Which day is it? Nimeuliza kwa mara ya mwisho, kama mnijibu tunasahau hiyo story.
Na vacation juu unapanga wedding vacation.
Vacation gani?
Kwani
Oh, vacation si tunaenda.
Hey, I feel like kama hii video uta upload YouTube, hii part ndo iko ya kwanza. Ndio watu tu waone how evil Georgiana is.
Unasikia vile umeanza kunichomea kwa watu. Unasikia vile unanichomea kwa watu?
Unaniuliza kitu wewe mwenyewe ndo ulikuwa unapanga, sasa hii uko na moto ya kuniuliza vacation gani?
We. We're talking about a lot of things, so it skipped my mind, but I got you. Guys, I have something planned, a very expensive vacation, okay?
Hey.
Na hautatoa hata one bob.
Bisan, I think by sasa unajua what kind of a person Georgiana is. Hii dakika kidogo tumekaa.
We are reading in between the
We are reading the mind.
Oh, mnasema mimi ni mbaya?
lines. Hmm?
Acha nikwambie guys, Wanda has a way of kugeuzia watu wasinipende.
Mimi ndio nageuza ama wewe?
Hata anafanyanga hivyo YouTube, watu wanaanza kunichukia YouTube yangu.
But mbona hujui leo ni siku gani?
Thank you. Muulize hiyo swali.
Hiyo tu.
Mbona unataka watu waone ni kama mimi ndio nakugeuzia na wewe hujui ya ukweli? Na ingekuwa Georgiana guys, ingekuwa Georgiana.
Ai.
Saa hii angekuwa machozi za crocodile ziko hapa karibu.
Machozi za nini?
Ujue, you are my friend. Ujue aje, I am hurt. Yani Georgiana is evil. Georgiana is evil.
Na una repeat.
Hey, Georgiana is evil guys. Tunapata parking hapo chini ama tutampandishia aje?
Aha.
Ama anaweza shuka? Ah, by the way, kama anaweza shuka
Acha niko.
Guys, Georgiana. Georgiana.
Endelea kunichomea.
Anyway, tumefika Thika, watu wote wa Thika, kama uko Thika kuja utusalimie, tuko hapa. Georgiana, Melody, Hope na Bisan. Kama uko Thika, kama tugote, kama tugote.
Hope amejionyesha hata uso.
Thika hata hajajione, amekuwa tu akiongea na amekuwa akikuingililia chini ya maji.
He has been avoiding that. Yeah. Niko hapa chini, nipandishe ama ushuke?
Ameonyeshana sura.
Guys, sina ubaya na madem.
But tuko kwa gari, si ukujie tu, tuko hapa chini. Thank you.
Sina ubaya na madem.
Unashuka? Kai, inaweza park tu hapa. Ama tutapark tu nje.
Msinikasirikie madem.
Tunaweza weka hapa.
Sina ubaya lakini mtuheshimu na siku zetu.
Hapa kando. Watu heshimu guys, watu heshimu.
Mtuheshimu.
Oh, ameamua kuongea finally.
Sina ubaya.
Una ubaya? Wow.
Bisan ni director mnoma by the way na ni Bisan sema vitu kai Bisan anafanya vitu mob G. Bisan, hebu sema kila kitu unafanya.
Hey, hey.
Ah, si Bisan, sorry.
Oh.
Hope.
Hey. Ndio nimeshangaa, ndio nimeshangaa.
Sorry, Bisan.
Oh, mimi?
Sema kila kitu unafanya.
Ameshuka. Yuko wapi?
Iko kwa boot.
DJ
Nishuke.
Ama DJ.
Ama tumpatilie hapa, inaweza toka hapa. Okay, shuka tu.
Sidhani.
Hope ni DJ, photographer,
Ama DJ, ama
Aha.
Hey, you're a DJ.
photographer, ama
videographer,
Kila kitu.
videographer, ama music producer, ama music writer, naweza imba nikitaka.
music producer, music writer, musician.
Hey.
Na ngoma zako
Nini uwezi?
Jack of all trade.
Jack of all
Poa.
Iko open.
entertainment trade.
Jack of all trade. Jack of all trade. Hebu onyesha Georgiana.
Na vile imeingulishwa na mabibi.
Hakuna kitu yake tunasahau.
Ndio hiyo gown wase.
Huh?
Hello? Ako hapa chini, tumepaka hapa ndo tunakuona, ndo ule pale mbele ndo huyu Georgiana. Georgiana anaolewa guys, hiyo ni gown. Alikuja akapima so akairudisha, anataka kupewa ingine tena. Georgiana is officially off the market. Georgiana anaolewa guys. This is sad. Unamwonyesha? This is, hebu oneni vile anavaanga.
Anakaa
Huyu anavaanga tu kama, yaani Georgiana doesn't care. Hey. Wewe hebu muonyeshe akiingia. Georgiana. Tulikuwa tunaongea about your dress code.
Nimefanya? Unataka kusema it's short?
Confident. Wewe sijaongea. Mimi siku hizi guys, kama kuna kitu nilipromise kwa YouTube, sitawahi ongelelea dress code ya Georgiana.
Kai, where's my phone?
Ndio.
Oh.
Amecall hata nikashika.
Oh. But she's a nice one.
Sana amekwambia aje?
tunafaa kwa mchana.
Thank you.
Ni poa sana.
Sana.
Kukata.
Hapo.
Tunaenda tu vile tulienda ile time.
Eh.
Tunatoka.
Eh.
Sina kama tunatokanga na hii.
Tunatoka pia na hii?
Niende aje?
Sijaiona.
Niende chini?
Eh.
Okay.
Mama mimi ndio naona vitu zangu.
Kai.
Wewe uko sure pia wewe.
Mimi naona watu wakitoka na hii exit man.
Kai bana.
Up na hivi?
Uh-uh.
Hivyo hivyo venye mtu anaenda huyo.
Oh, hivi tungetoka hivi mbele tu.
Wana naona
Roundabout tu hivi twende hivi. Naona hivi naona vile tulikujia zile stuff. Unakumbuka?
Sikumbuki.
Naita mama.
Mnasikia huyu?
Huyu naye ananipatia kazi ngumu.
Si ni hivi?
Eh, hivi. Hivi.
Watu wamekasirika huko.
Nani hapo?
Bisa, nani anakupea kazi ngumu hivi?
Sasa nipatia kazi. Kazi nyingine iko.
Ama si hapa.
Bisa, nani anakupea na kazi ngumu? I think ni hapa.
Haki nyinyi watu naambia mmepotea.
Tulitoka kwa parking. Eh.
Hii barabara hii.
Tulikuwa huko asubuhi, umesahau Bisa?
Ni hapa.
Oh. Mimi sikuwa.
Hapo.
Nasema mimi nachi.
Umesema amesahau pesa.
Nilimwambia. Si ni yeye tulicall, ukumbuki ukiniuliza.
Oh. Oh.
Georgiana aliniuliza, ni nani huyo anakuja aende? Yaani Georgiana hii shoot ilikuwa yake na hataki mtu akikuja atoke. Ni nani huyo anakuja alafu aende? Nikamwambia ni Bisa anakona shughuli. Oh. Georgiana.
Like I just wanted to know.
Anataka watu wa kukaa.
Sina ubaya. Na zile tumblers nasikia kiu.
Ati niweze huko nyuma.
Nikunywe hivi.
Kuna. Hii shoot si ilikuwa yako.
Eh.
Lakini nani Hope?
Umeteswa.
Si nini ama nini? Leo naye umependelea Georgiana.
Sikia huyu. Mimi ndo nilikuwa
Mpaka kidogo nikasikia jealous.
Kama not supposed to mention.
Unanichukua sorry.
Lakini kuongea ukweli.
Sifai kumention, sifai kumention.
Sitaki kumention, but wewe jua tu kuna kidogo vile umependelea mwanadada.
Kuna vile
Lakini kwa hii gari umenisupport, sijaelewa.
oh, hii gari nimekusupport.
Sawa.
Hataki mambo yangu totally. Umesikia? Anything nasema anapinga.
Men for men.
Ah, thank you.
Wow.
Thank you so much.
So you'd even support a fellow man if he's saying nonsense?
Men for men. Yes.
Guy.
Nonsense, nani anasema nonsense?
Ah, bora he is a man.
Guy.
Hakuna mtu amesema nonsense hapa kwa hii gari.
Alafu utasema uko na dem.
Hata Juu pia mi sijaiona
Nimesahau nini?
Hebu shika.
Hello? Sijachafua? Eh. I'm the best. Thank you, Aki. Asante. Eh, lazima. Hata ndo connect na watu. Eh, thank you. Okay.
Sasa akona page ama tunaweza mtag aje?
Aki, Anna, because it's not hers. Unaelewa?
Wasi anataka tu umtag chini ya maji.
It's yeah, like you. Hapa kuna.
So reason naweza support a fellow man ni juu sijaiona dem ana support a man akiwa hata akiwa na kitu ya maana.
Thank you. Guy.
Okay, si ile unaweza kuwa na statement ya maana na dem aone juu haimbambi hawezi kusupport.
Naweza sema kitu.
Eh?
Naweza sema kitu.
Oh yes.
So recently kumekuwa na hizi cases za GBV. Kuna naweza mention names kwa hii channel yako?
Mention.
Kuna ule daughter wa Sonko. Ladies came out supporting her. Alafu kuna celeb fulani DJ. Ladies walimtukana. Na yake hata ni alleged, it's not like ati confirmed ye upigwa. But ladies walimtukana. Enyewe ladies are evil. Walimtukana. Nilikuwa naenda comment section hivi. Hakuna hata lady like ako zile za ana
But
But why would a man raise his hands on a
sympathize.
no, and unasahau pia kuna wanaume wanalimwa
woman?
So why would a lady raise?
vita.
Na mbona mwanaume unapigwa?
Sikia, sikia sasa.
Unasikia?
Mi sielewi.
Sasa hivyo ndo wao reason.
Mnataka ndio tu react.
So ukitupiga tukugonge ndio tureact.
Tuwapige ndio tukue wabaya.
Ndio tu react.
Ndio nasema
Ndio tukiwa baya.
Unaona reasoning ya ladies ndio hii. Hii ndio reasoning ya ladies.
ndio hiyo sasa. I would rather support a man.
Hii ndio reasoning ya ladies. Yaani exact ladies u reason hivyo.
Sikia.
For a man to come out and start telling his friends anapigwa, then there's something wrong with you. Unapigwaje na mwanamke? It doesn't add up.
What if huyo jamaa hata ni vile alikuwa anajiprotect.
What if?
What if?
What if? What if ni huyo alikuwa hata na kisu?
Ni anataka kuua.
Ehe.
Ai.
What if? By the way, men tuko nyi mko empowered to yani hadi mna
Hakuna what if. Oh, men of nowadays feel bad because ladies are empowered. You know that?
you are over, mko kuempoweriwa si mbaya.
Acha niwaulize, would you date a lady that earns more than you? Na uko comfortable now? Melody jibu.
I can't.
Si unaona sasa? Mentality ya kitambo.
I can't.
Si ya kitambo.
Why? Why?
But you
Cause venye mnatutreat bwana.
Can I ask you something, Georgiana? Same question. Would you date ama marry a guy who makes less than you?
Yes. I can.
ndio mkikosana kidogo. Everything I did for you.
Hey, mimi ndio nilinunua pasia.
We upate msichana ako na pesa.
Ai.
Akilipa hiyo rent, siku mtakosana.
Everything I did for you.
Everything I've done for you.
Everything I done, you had nothing.
After everything
Nimekulipia nyumba.
Oh my God.
nimekulipia hadi nyumba.
Kuna mwenye alikuwa hivyo actually. Now thank you so much for mentioning that.
Hizo socks unavalia nani alibuy?
There's a woman that I saw on the internet. She was almost beating her husband. She was saying like she has done who has been paying the rent for the husband. There's a loan the guy took. She's been the one who has been paying.
Yes.
She has been the one who has been providing for the entire family.
Yes.
So after everything goes haywire, that's how you turn out to be.
Yeah.
But if the lady has been providing, si ni sawa hata akisema.
Lakini ladies, yani nyinyi mnafikirianga tu one sided.
Ah,
Uangalie hata this other side. Wewe unafikiria hivi straight. Na reasoning yenu inakuanga
But you know men are basically born providers. It's written in the Bible.
yeah, true.
Yeah.
True.
We are providers.
Uh-huh. A lady is just there to help
So,
basi kama tunaenda na Bible, then Bible pia inasema you are supposed to submit wholeheartedly.
you. Yes. Yes.
Na submission.
sasa submission, nikuulize, submission inakujia wapi time wewe uko na do na una feel ufai uwezi help, ama tuseme una earn mingi kunishinda, si ndio?
Well, very submission.
How many will submit to their husbands?
Thank you. Very good question.
Me, I can.
A lady akiwa hivyo atataka kukuwa in charge, in control.
In charge.
Na hapo ndiye atakupiga kakofi.
Wapi hapa?
Kama wewe.
Hapo kofi utapigwa mingi,
Ai.
Ai.
Mi ati lady ndio
utakaliwa.
Utakuwa unatokea show na mask.
analipa rent.
Ushaika hivyo unajiuliza, who is the man in this relationship?
Ukijaribu kuja saa moja anakuuliza bado kuji saa 5.
There's something, acha niwaambie, there's something Georgiana told me about the dad that wanashare ni similar to what my dad used to do. Every Sunday when aku anaenda job, ungempata akiwa shirtless, ameweka alikuwa anaitwa Fredo Bach Machoka.
Yeah.
Amelala kwa kiti flat. Wewe unafikiria mwanaume mwenye provide kwa nyumba yake anaweza kufanya hivyo?
Hawezi.
Huwezi.
Yeah, that's why a man you should provide.
Hata huyo mama mwenye nyumba akipita hivi unasimama unavaa nguo.
Juu mbona uprovide na unakaa au provide na unakaa uchi kwa sitting room.
Unaweza osha vyombo kwa hiyo nyumba. Unasikia? Sasa hivi ndo ladies wanafikirianga.
Ay, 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 ay.
Na saa hiyo ako in a position.
Ako in a position.
Hello mom.
Hey.
Niko kwa shoot na kupigia in a few.
Tuko pabaya.
Wa Mungu wangu. Sawa. Sawa. Eh. Mama ya nani huyu? Where's my phone?
Which one? I think you have all of them.
You'd never date a woman who earns more than you?
To be very honest, acha tu ni work hard.
Ay, ni ngumu.
Ile siku katajipa ndamtafuta. Hey, what?
So ukikuwa naye kwa relationship alafu deal zake zivane aanze ku earn more than you.
For as long as na work hard na mimi pia najua deals zangu zinakaa sawa. But ile najua tu ati
So uta break up the relationship.
asiwezi, but I think
Mimi sita break, but kitu kweli tu nitajua sasa maisha imebomoka. Kwa sababu sasa
like as a man utaanza kufeel ish ish, trust me.
Yeah.
utaanza kuview kila kitu differently. Kwa sababu lazima ata change, lazima vitu zita change.
Trust me ata change.
Acha niwaambie,
Haki ya nani ata change? Ata change.
hapo pale mnasema lazima ata change. It's now in your head, you as the man.
Hapana, hapana.
It's not, it's normal.
Unaanza kukaa chini una feel, sema mimi
Unajua nikwambie kitu moja.
It's normal.
nimekuja nimebuy shopping, naingia naambia house help, "Hey, weka hizi hizi na hizi." Where you start feeling some type of way because you feel like wewe ndio ungekuja na hiyo shopping. So unaanza kuona ni kana ringa. And me, I'm just doing the things that I'm doing because you cannot do them.
Nikwambie the reason, do you know one thing?
Hebu sikia Bisan.
Do you know one thing, eh?
Hebu sikia Bisan.
Yeah.
Nowadays, modern dating and modern marriage life is somehow a scam simply because ladies don't seem to be contented with what their men are providing. So in case she sees another man who is much better than her man, she tends to forget where this guy came from when they were together.
Thank you, thank you.
And also, she doesn't even like see the effort anymore.
Thank you.
For example, today I'm driving an Audi.
Thank you. Ehe.
Tomorrow you find someone else has a bigger car than me. You're gonna see maybe his package is bigger than mine.
Ndo acha
And then that forgetting that this guy that maybe now you're starting yearning for, he may have that money, but he'll never respect you.
Thank you.
Ai, hiyo mentality ati.
He'll never. No, listen. You see, unaona hivyo ndivyo uko
It's not a mentality.
Sikiza Bisan by the way, sikiza Bisan.
sasa. Wewe Georgina, wewe ni mbishi.
Sikiza.
Wewe ni mbishi.
Mbishi ni nini?
Mbishi.
Na wachani niwaambie, unaona
Eh? Like
Mbishi ni nini?
asubuhi like kuibishana.
you love to be you are a woman, but you want to be take a man's role. You want to take control.
Thank you. Na niwaambie kitu, ngoja na Georgiana, kama ni uongo sema.
Mi ndashuka.
Mnaona, nyamaza, nyamaza. Unaona tukienda shoot.
Eh.
Nimeambia kitu Georgiana asubuhi. I don't know if she can remember. Georgiana, unaweza remember?
Nini?
Nilikwambia wewe, na ilikuwa concerning story ya kupigana. This is what I told Georgiana. Wewe, mimi, wewe, the person who would date you asiwahi kuwa shida na if you will ever get physical, but akuwe shida na nini? Nilisema nini? Akuwe shida, atakuwa na shida na nini?
Mdomo yangu.
Bas, umesikia? Exact thing huyu anasema.
Yeah.
Niliwaambia huyo msee, the only thing yenye atakuwa uncomfortable nayo ni mdomo ya George. Juu Georgiana kuna mdomo sharp na atasema one word hivi ikuharibia then your entire day.
I am just outspoken.
One word.
I am just outspoken.
One word. Georgiana atasema tu word moja hivi. Word. So nilimwambia mtu wako, you are very beautiful. Georgiana hakuangi na mambo mingi.
So unaniharibia soko.
Georgiana is very generous, but mdomo ya Georgiana, mdomo, I swear. Georgiana atakuharibia siku.
Guy.
One word hivi.
Nowadays, ladies, most of ladies, they don't have even respect for men. And then you guys, you want to see to live as if you can live.
Hey.
You can never live alone.
Acha tujiongelelele. Aki tu please.
Unataka watu waniingilie.
No, you're not entering you.
By the men, by the men, we are talking from experience.
We are not entering you.
But don't you think this conversation is unfair?
But you are talking
I'm the only lady here.
No, constitutionally you're fine.
from emotions.
That gender role, uko sawa.
Uko sawa, mali uko? Uko sawa. Pambana, pambana. Pambana.
Already unafanya vizuri.
Alafu nikiongea wanasema mimi ni mbishani.
You are doing well.
Mbishi, Ah, ati mbishaji.
No, ni addicted, ni addicted.
Bishaji.
Mshadi ni nani?
Umekuwa peperuka.
Peperusha, jipeperushe.
Lawrence.
You guys, you want us to wake up one day when you are millionaires. It doesn't happen overnight.
It doesn't.
One experience with a lady, one experience that you might have had with a lady, sifanye ufikirie all ladies are like that. Yeah. Siseme ati kila msichana anataka uamke ukipata. There are ladies who literally start hapo chini na huyo chali.
Would you respect a man?
I have ever done that.
Would you respect a man earning less than you?
It's called locking in.
I would. But a man who is showing effort.
No.
Me, I'm always telling Wanda, I want someone who shows effort.
Georgiana anasemanga her biggest turn on kwa men ni mtu mwenye usho effort.
A man mwenye hey, huwezi sema ati sasa juu job ulikuwa nayo imeisha, sasa wewe utakaanga tu kwa nyumba. At least onyesha hiyo unatoka. You know, for a man, please get busy. Don't just be idle. Una get? Onyesha effort. Me, I'd go for that. I've ever done that.
But simtaka tu sema, hey, kwani hii kitu yako Ivani, tutakulanga effort.
By the way, kuna dem aliniuliza aje.
Uh-huh.
So time fulani mambo zangu zilienda vibaya. A whole year, a whole year.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
So dem kila time namwambia, "Hey, mambo zitakuwa fiti."
Mm.
Dem aliniuliza, "Hebu nikuulize, kutoka 2023 umekuwa ukisema mambo zitakuwa poa. Kwani hazitawahi kuwa poa?
We? Oh, ni ile story uliniambia asubuhi ya 2023.
Hazijai kuwa poa?" Eh. Hebu imagine
Alikwambia
Alikuruka.
Sikia.
dem ameniuliza, "Wewe unashindanga tu ukisema mambo zitakuwa poa, kwani hazijai kuwa poa?"
na kwani hazikuwa zinakuwa
Hebu imagine how I felt.
Unasikia hadi huyu vile anakuuliza, wako same wote.
Sikia.
Si unaona,
Wako same.
Sikia.
jua huo ni effort.
oh yeah.
Ulisikia msanii alisema nini?
Huo ni effort.
Msanii alisema nini?
Umekawia, huo ni effort.
Msanii alisema kwani tutakula mapenzi tu. Swali limenivua heshima.
Tutakula mapenzi.
Tumefika hadi.
Si unaona, but yeye unajua aoni ile effort unajaribu kumake.
Ni venye haikuji but una make.
Wewe unajaribu, unamka asubuhi, unafanya shughuli, si unaelewa?
Hautaki kupigana mangeta, unataka
But yeye
Yeah.
real money.
But if you're
alikaa place. By the way, hiyo ndio ilikuwa my turnaround.
Unaona normally kama Georgiana
That was
mm,
una give more. Unaona?
mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Mtu mwenye una try ku help ana give effort lakini result hazikuji.
True.
Kama binadamu utaanza kufeel vibaya, utaanza feel ni kazi yako unafaa kuna provide na mimi na provide sana.
Oh yeah.
True.
Oh yeah. I had someone say, nana hiyo point yenye nimesema men are born providers.
Unaona?
For a woman, you might want to help your husband ama provide for some time, but inafika time ikuingie like ai hapana.
True. Hata nini conversation ya mabeste vile wanasema vile mahusband
Eh,
Ina
wao anawatreat, vile anakujanga na shopping, vile yu mtumia do,
sasa hiyo ni mimi nakujanga.
alafu wewe ndio unakuja nayo.
unaanza kuona ai, kwani mimi niko na nani kwa nyumba?
Kwani huyu mwenye niko naye ni nani?
Noma, noma, noma.
But tunafaa tuanze kutoa conversation
But kuna nini?
Yeah.
ya
Mm.
ladies, they are important creatures for men.
Uh-huh.
True.
Yeah.
Yeah.
Na we ni backbone ya man.
Hatuwezi ishi bila wao.
Mm.
Hatuwezi ishi bila nyinyi, nyinyi ni backbone.
Na mnapenda wasichana wengi. Eh.
Achana na hiyo story.
Sawa.
Wachana hiyo kwanza.
Tunakuja hapo, tunakuja hapo.
Sawa.
Sasa tuko kwa kuprovide.
Tuko kwa
Sawa.
So take it as when this man ako chini, when unafaa pull up. Na kumpull up simaanishi lazima kuna provide, but there is a way you can help.
True.
But yeah.
Stand up kwa situation yako.
Unakumbuka ukiniambia kitu kama hiyo?
Unaona?
Yeah.
Nakwambia.
Then number two, huyu
Lakini wewe nakwambianga vitu mingi.
woman akiwa na responsibility yake na anajua the responsibility yake kwa man,
Mm.
hatutakuwa tukisemanga you are the provider
True.
Yeah.
because you know the responsibility yako. Kwa hiyo unajua mimi siko hapa kwa sababu ananiprovidea.
Unajua,
Yeah.
Unaona? Tuko hapa kwa sababu help.
I feel like most of the people nowadays get into relationships because they want to be provided for.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Utanisaidia, unaniprovidea.
Nini, hey.
That's why wanapigwa makofi.
True.
But by the way, kitu nimekuja kurealize personally, hata inaweza work. Inaweza work fiti.
Yeah.
Most men hawatakangi hata unaona hata akiwa down usikuwe si ile hawatakangi, hatutakangi sana ile the financial support.
Mm.
Unaona ile hiyo emotional support, like uko there, unataka kufeel at
Oh yeah.
Like muulize, so what next?
least what next, una plan.
Una plan? Moso kama ni msee anajituma, atafurahia sana knowing that uko concerned kuliko atishika hii thao.
Unaona?
Atafurahi sana.
Yeah.
Just kujua umdem anataka kujua like nimefikisha wapi. Can I tell you something that nimeshaulizwa na dem ikani move?
Kwa hii dream yako, how can I be of help? Hey, nilisikia nikaa naweza mpea
Hey,
Ni msichana mgani huyo?
umsi.
Ai!
Ah, hiyo lazima
Juzi
hey.
ujibu.
mimi. Ni nani huyo?
Mbona hujaiuliza hiyo swali?
Sasa nasikia wivu.
Hata mimi nilimuuliza ingine.
Imekuguza kwenye koo.
Sema zenye mimi hukuuliza.
Imekuguza kwenye koo.
Georgiana,
Sasa
acheni niwaambie.
Sikufeel.
Georgiana amekuwa usisahau kwa hizo mingi zote tusisahau sikufeel.
Eh,
So Georgiana amekuwa recently amekuwa akinijamia because nimekuwa nikimpromise tunatoa music, mimi sasa natoa music na lazima ukuwe vixen, lazima unisupport.
Mm,
So hiyo point umesema ya vile Odem aliulizwa, kwa nini when?
mm,
So kuna kitu aliniuliza, I think juzi juzi. Aliniuliza, why do I feel
Uendelee.
aliniuliza, why do I feel hii ni career yako but I am more concerned about you, because ni mimi kila saa nakwambia pigia videographer, pigia photographer,
about it.
That is what I was doing.
pigia.
That is what I was doing.
But now see you are helping.
Eh, si ni niko right, si ndio?
Hapo nayo ulikuwa right.
Yeah. Because I was like, why are you reluctant? Call these people. Nikimwambia call Lawrence, ndio sana nasema, oh, sawa, acha nimcall. Niko like, this is your music.
That's why now you are a helper.
But
Yeah.
No, sasa tena hufai kuchukulia hivyo.
Ah, my yeah.
hufai kuchukulia hivyo juu.
That is your job. That is now
Sawa, delete hiyo, delete hiyo.
Okay, but nini like kama mwanaume, by the way, ukifocus na vitu mob sana unaweza sahau zingine.
Si hatujui kumultitask.
Sasa si unaona zile zenye mnakumbuka ndio mnaonanga kama ni weakness.
that's why they are there.
I had to imagine, guys, now we are not dating. I had to like send Georgiana screenshots nimuonyeshe nimekuwa nikicall wase. Like ona huu nimemcall leo 5 times hakushika. Huyu mwingine nilimcall. Imagine nilihave juu alikuwa na feel ati ni kama ananipush na mimi sidai. So nilihave kumtumia screenshots. Huyu leo nilimcall mara 5.
Hey,
We.
Umechoka?
we are going through.
Ah, sijachoka.
We are going through a lot. Yeah.
They are going through a lot of problems.
Oh,
Ah, sasa.
but anyway, ladies are special creatures.
Manze.
Very special.
Yes, very.
Very special. Na tusiwapige jameni, tusiwapige.
By the
Na hao pia wasitupige.
I did something.
nao asitupige pia.
Pige jameni.
Pia hao.
Tusiwa massage.
By the
Na pia hao wa respect.
creature na Kiswahili ni
True.
Na wajue boundaries.
kiumbe.
But let me tell you guys something that I keep telling Wanda. Nana vile men, a man who keeps telling a lady, able respect me, respect me, respect me.
Yeah, that's
Unajua mbona you are reminding this girl to respect you? Jota wewe mwenyewe you don't respect yourself. At times, kuna tu vile utacarry a man based on vile yeye anajibeba. He will not even have to tell you to respect him. You will automatically respect him.
True.
But we have to admit that there are men who don't respect themselves. Kama ile siku tulikuwa tunaongea, wewe as a man unanipea power, mimi as your woman, to call the shots. Alafu utasema oh, nakukalia. Na wewe ndio umenipea.
Kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe.
so namaanisha men pia waanze ku behave kama men.
Come in, that is my point.
Yeah.
True.
Yes.
Hiyo ina make sense.
Yeah, hapo
Sana.
Hapo sasa kutoka tuanze kuongea you are
nayo ina make sense.
Hey.
hiyo imecatch my attention.
Wow.
Kameni hit. Kameni hit.
Mwanaume anafaa nini?
Ishi kaa jina yake.
So tumechoka ama episode ishi hapo.
Wah, nimechoka.
Sasa wind up basi.
Episode wind up.
Wind up wewe.
Wewe na drive, Georgiana.
Na si umekuwa ukiongea.
Take control.
Wind up to kindly.
So unaona wananiambia ni take control.
Lazima take control.
Alafu nikitake control wanateta.
Hii YouTube ni ya nani? Hii YouTube ingekuwa yangu ninge take charge kindly.
But you were with the boys. Anyway, thank you so much guys for watching. Comment hapo chini vile wameniingilia a couple of times because I was the only lady.
But waseme ni point gani zilikuwa zinakaa ni kama ni reasonable.
Kama kuna point ya mtu amesema ya ujinga, kama ni ya Melody mseme Melody fala. Kama ni nani hivyo.
Mi wamezoea kuniingililia. So hata siwezi kuwa surprised.
Mshazoea.
Wananiita we Bisan.
Hey.
Hii channel wananiitanga Kafukusui.
Aya ya.
Kanganuthia ati simu.
You see?
Si wananiitanga hivyo na ni wewe unawatumanga. Si wewe unatumanga waniite hivyo.
Sana
Jejana akiwa dansia kidogo ni hivyo.
ati nikiwa dance
Ah, bas. Kama saa hii akienda dance hivyo.
Akiwa dansia kidogo.
Ah.
kona ufala we.
Akiwa dansia kidogo.
Anasikia tu kila kitu anasema
Tu sawa, we support Wanda nini? Wanda today looks good. Wanaume. Lakini huyu jamaa anakuanga mjinga. Huyu mdema atapata mtu. Si mnaona sasa amepata diplomat. So sasa hiyo anataka kukuja. Tulimwambia huyu mjinga.
Tulimuona.
Amekuwa akimuinua. Sasa ameenda anawachwa. Hey, wanaume. Hey. Anyway, wind up.
So guys, thank you so much for watching. Niseme nini ingine lakini nimechoka taki. Sawa, yasema.
Guys, I have a YouTube channel by the name Only Mawira.
Yeah.
Come there, subscribe if you want to experience African travel videos from Kenya to South Africa to about 18 countries.
Oh, by the way.
Come there, subscribe and comment.
So you travel around?
Hey, who travel?
Yeah.
Kwanza anapenda Jamaica sana.
Eh.
Yeah.
Kwa mademu wanavaanga hizo mabuti short hizo.
Yeah.
Huko sasa kunaweza bamba Georgiana.
Hey!
Jamaica.
Na wewe?
Caribbean countries.
Hey.
Yeah, I would wanna go there. Wewe tuambie platform yako.
Aha, mimi mtafute kwa Melody kwa platform zote hadi YouTube.
Melody pia kwa YouTube.
Yeah.
Tunafanya tu
Yo, pia mimi mtafute pale YouTube Hope Music Studios.
Kwa YouTube.
Yeah, na msubscribe.
Na Melody wewe hujasema unafanya nini? Hope amesema, Biza amesema.
Yeah.
Wewe tuende tu tukutafute YouTube tu. Smile ama.
Okay, YouTube siko active sana but nafanya mziki.
But wewe do nini tuambie. Aha.
You can sing.
Mimi ni teacher wa music. I sing, I play piano.
Hapa kadogo Melody. Imba kakitu kadogo tu.
So nafundishanga watu kuimba. Georgina pia kwa class anataka kuwa msanii.
Eh, niko class.
And so kwanza hiyo holiday leteni watoto. Kama uko na mtoto anataka kulearn music, leta mtoto class ya guitar, ya keyboard, ya kuimba, dance zote. Thank you.
Haujaimba.
Ah.
Hajaimba amekataa.
Yaani umelenga hiyo part ya kuimba.
Eh.
Haya, sawa, sawa.
Wind up.
Lawrence ni photographer, videographer. Amekuwa akitufanyia for very long time, so pia yeye mumsupport. Anaitwa nini yake ni?
Lawrence Creation.
Lore.
Oh, Lore Creation.
W A R W L A W R E Creation.
L. What? See you guys in the next one.
Thank you.
Yeah.
Jana anaolewa.
Eh.
History imemuanda sana.
History ya kuolewa.
Hiyo story.
Wanda unabakia peke yako sasa. Kama utatafuta mtu mwingine.
Na si ananiachia tu channel alafu natafuta msee.
Channel yangu.
Are you really
No.
Unaona mahali, ndio hizi mahari zinakuja.
I'm going with my channel.
Ndio hizi mahari za diplomat ameleta.
Azima, aiona hizi nini? Unaziona?
Mangamia.
Ni nini?
Ngamia.
Wanapeleka coast ama wapi?
Hizi ngamia mia. Hizi imekuja show.
Ama hizi ni zile za Oh, by the way.
Siku na Nairobi show ama? Eh.
Za kubeba watu.
We wadau, leo ni siku ya Men's Day na
Aya.
And
Georgina hajui kitu kama hiyo, na ingekuwa Girlfriend's Day ingekuwa amewaka moto huku.
Na she doesn't even care, yani yako tu.
Eh?
we are sorry to the world.
Sawa.
Tumemaliza shoot?
Yeah.
Jana nizimia light.